Crazy Rocket now available on PMBet.
Nani, si ndio? Mimi ukija tu from nowhere pap ukaniambia mshambuliaji bora kwenye hizi timu kubwa sasa hivi ni nani, nitamtaja yule ambaye daraja linambeba. Yes, hapa katikati alikosa form, lakini wanasema always class is permanent. Kuna wakati kwa mchezaji hatakuwa bora, lakini kuna daraja alishajiset, si ndio? Dube atakuwa wa kwanza kwa sababu tushaimuona kwa miaka 5 iliyopita, si ndio? Lakini unarudi tena kwa wachezaji wengine ambao wanashindanishwa nao. Wengi ndo kwanza wana miezi hata 6 hawajafika kwenye ligi yetu. Form zao ukiangalia hazijatofautiana na huyo Dube mwenyewe, si ndio? Kwa sababu Dube kawaka kwenye wiki 3-4 zilizopita, si ndio? Lakini hao kina Mukwala walikuwa kwenye miezi miwili wanakupa goli 1, 2, si ndio? Kwa hiyo fomu yao bado haijafikia ile class ya Dube. To me Dube ni wa kwanza kwao, lakini linapokuja swala la Clement Mzize, ukichukua fomu ya Dube ile ambayo ilimtengenezea class, ukachukua fomu ya Mzize kwenye hii miaka 3, ukampa Mzize miaka mingine miwili ili awe sawa na Dube, to me the first was Mzize. Kwangu mimi Mzize atakuwa wa kwanza kwa sababu ana mwendelezo bora Mzize, afu bado ana umri mdogo.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi nitaambiwa ni wapange sawa kwangu, sitapangua sana kutoka kwa wale wa Salamba. Mimi binafsi mimi nitaanza na Mzize, lakini nitafuata Dube kama nilivyoona. Sasa kwa Mutala, kwa Mukwala na si nilimtajaje Mutale?
Mukwala na Ateba.
Mtala.
Subiri kwanza, Mutale aliingiaje hapo?
Kwa Mtala.
Anaharibia watu bado. Mukwala na Ateba. Nitatafuta sasa nani yule ambaye kwanza sasa hivi nani ni bora kuliko mwenzake. Wale wapo sawa, si ndio? Si wana namba sawa?
Yeah.
Lakini ukirudi tena kwenye uwezo, naona Ateba ana uwezo mkubwa, lakini Mukwala anajituma zaidi. Ndio kitu ambacho mimi nakiona. Kwa hiyo hapo sasa itabidi nitafute kulingana sana mbinu za Fadlu, lakini generally nitaanza na Mzize kwangu mimi binafsi, nitafuata Dube.
Okay, Juma kwako?
Sitakuwa mbali sana Sistinho, si ndio? Kwa nini Clement Mzize? Kwa sababu hakuwa na, yani performance yake ndani ya msimu huu kwenye upande wa ligi haikuwa kwamba hakuanza msimu bila kutokufunga, si ndio? Alianza akafunga mechi ya kwanza dhidi ya Kagera, na baada ya hapo alianza kuanza kutengeneza pia nafasi pamoja na kuwa na mwendelezo bora pia wa kuweza kufunga. Lakini kwa upande wa Prince Dube nadhani imekuwa tofauti kwa sababu performance yake imeanza kuwa bora kwenye michezo minne ya mwisho kuelekea kuweza kutamatisha duru la kwanza. Lakini ukirejea kwenye michezo 10 ambayo ameweza kuicheza hapa nyuma, alikuwa ni Prince Dube ambaye alikuwa anamaliza pasipo kuweza kufunga goli pamoja na kuweza kutengeneza nafasi ya goli aina yoyote ile. Imekuwa ni tofauti kwa hawa washambuliaji kama kina Leonel Ateba pamoja na kina Steven Mukwala. Nadhani tumeanza kuwajaji sasa hivi kwa namba zao baada ya Prince Dube kuweza kufikisha magoli 5, Clement Mzize pia kuweza kufikisha magoli 5. Lakini kipindi kina Dube wana struggle kuweza kutafuta hata goli moja. Kulikuwa hakuna doubt kwenye uwezo wa Leonel Ateba pamoja na nani? Na Steven Mukwala, kwa sababu wao walikuwa na namba nzuri kuliko washambuliaji wa Young Africans. Kitu pekee ambacho nadhani kimekuwa kina zibebe hizi timu ni pressure kutokana na pande zote mbili. Kwa mfano, pande moja ikiwa ina perform vizuri, upande mwingine unaweza usiongelewe kwa mazuri zaidi. Ndio kitu ambacho kilichokuwepo, kwa sababu tunasahau pia kuweza kumzungumzia mshambuliaji kama Elvis Rupia ambaye sasa ndio top scorer. Suleiman Mwalimu tunashindwa kuweza kumzungumza kwa sababu haina pia timu ambayo yuko nayo. Lakini kwa sasa tunawazungumza washambuliaji ambao wako chini ya kina Elvis Rupia pamoja na nani? Na kina Selemani Mwalimu, kwa sababu unapomzungumzia Dube pamoja na Leonel Ateba kwa pamoja wote wana magoli 5, si ndio? Anayefuata ambaye yuko juu yao pale ni Clement Mzize ambaye mwenye magoli 6 ambaye yuko sana Mwalimu, si ndio? Baada ya hapo anakuja Elvis Rupia. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, kwa sasa hivi mi naweza nikaondoka na mshambuliaji wangu bora kwa sasa hivi kwenye hili duru la kwanza, nitampa Elvis Rupia kwa namna ambavyo ameperform zaidi.
Okay. Okay.
Na haijawa bahati mbaya, huu ni msimu wake wa 3 sasa hivi. Ukianzia kwenye msimu wa mwisho ambapo alifunga zaidi ya magoli 25 mpaka 26 kwenye ligi ya Kenya 27, si ndio?
27.
Baada ya hapo akaja akajiunga na Singida United. Hakukuwa na doubt juu ya uwezo wake, namna ambavyo alivyokuwa ana score, ana sanaa ya ufungaji, na tulikuwa pengine tunatarajia pengine msimu huu tusingemuona pia kwenye klabu ya Singida.
Tungemuona zaidi kwenye hizi timu za hapa Kariakoo, either KMC, Azam, Simba ama Yanga, lakini bado ameendelea kuweza kusalia kwenye upande wa kikosi cha Singida na bado unamuona akiwa bora zaidi. Kwa hiyo si mchezaji ambaye wa matukio, amekuwa anaisaidia Singida pale ambapo inapowezekana zaidi.
Mnamuonaje Elie Mpanzu huko tunapoelekea? Tunaweza